Yes, bila kupoteza muda, kila siku kuanzia ya Jumatatu mpaka Ijumaa tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Na tunaona kwamba tumewaletea makala mbalimbali za watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa. Lakini pia leo nimekuletea historia ya mwanadada mpambanaji ambaye ameonekana nyota yake kung'aa sehemu anapoenda kwa ajili ya kulitumikia taifa lake. Kwa hivyo si mwingine bali ni historia ya Angela Vincent Vyamgoye. Kwa hivyo leo tunataka tumwangalie mwanadada huyu mpambanaji ambaye ni Angela Vincent Vyamgoye. Tunataka tujue yeye amezaliwa wapi katika stori zake za kimaisha, lakini mpaka kufikia mafanikio aliyonayo hivi leo. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Unaye mtangazaji wako wa kila siku si mwingine bali ni Musa Bigambo. Naomba uendelee kuwa na mimi, naamini hautajutia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, leo tunaenda kuangalia historia ya Angela Vincent Vyamgoye. Tuangalie yeye amezaliwa wapi. Angela Vincent Vyamgoye amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2000 katika hospitali ya rufaa iliyoko Bombo mkoani Tanga. Lakini Angela Vincent ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika watoto 6 katika familia yao. Hebu tuangalie maisha yake kielimu yalikuwa vipi au yakoje mpaka sasa hivi. Angela Vincent Vyamgoye alianza elimu yake ya msingi katika shule ya kwa Kaheza iliyoko mkoani Tanga ambapo alihitimu mwaka 2013. Lakini pia mwaka 2013 huo huo Angela alipata tuzo ya kuwa mwanafunzi bora kushika nafasi ya pili huko mkoani Tanga. Lakini tunaangalia mwaka 2014 alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Usambara Girls Secondary School ambapo alihitimu kidato cha 4 mwaka 2017. Lakini pia tunaangalia mnamo mwaka 2018 alijiunga na masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6 kwa mchepuo au combination ya PCB na kumaliza masomo yake ya A-level mwaka 2009. Lakini baada ya kuhitimu elimu yake ya A-level, yani kidato cha 5 na cha 6, mwanadada huyu Angela akiwa anasubiri matokeo yake alijiingiza katika ujasiriamali pamoja na biashara mbalimbali ambazo alikuwa akishughulika nazo. Tunaangalia Angela amekuwa akipenda sana kujihusisha na biashara mbalimbali, tuseme masuala ya ujasiriamali katika mkoa wake wa Tanga baada ya kumaliza kidato chake cha 6. Lakini kumbe inaonekana kwamba mwanadada huyu tofauti na kusoma alipenda masuala ya biashara na ya ujasiriamali ambayo tunaona aliyabuni kwa ajili ya kumletea kipato pamoja na maendeleo kiujumla katika mazingira aliyokuwa akiyakaa huko kwao mkoani Tanga. Lakini pia tunaangalia Angela amepitia changamoto nyingi sana katika harakati zake za kimaisha. Kuna kipindi mwanadada huyu anasema kama ilivyo kawaida, changamoto ndiyo mafanikio yako. Yaani pale palipo na changamoto ndipo mafanikio yako yanapokuwa. Lakini yeye anasema alizikusanya changamoto na shida mbalimbali alizozipitia na kuzigeuza kuwa fursa na njia ya kusonga mbele zaidi ili kufanikiwa katika maisha yake. Lakini tunaona hakurudi nyuma, kumbe hakukata tamaa, aliendelea kupambana zaidi, lakini alizigeuza changamoto kuwa fursa kwa ajili ya kumletea maendeleo na mafanikio aliyonayo hivi sasa ambayo tunayaona. Lakini mwaka 2020 Angela Vincent alifanikiwa kujiunga na masomo yake ya chuo kikuu cha Dodoma, yani UDOM, Bachelor of Commerce in Accounting, ambayo ndio mpaka sasa hivi ndio degree yake anayoisomea katika chuo kikuu cha Dodoma, yani UDOM. Mwanadada huyu wa miaka 22 Angela Vincent Vyamgoye anajishughulisha na ujasiriamali pamoja na harakati za kusaidia jamii. Tunaangalia Angela alianza ujasiriamali mwaka 2020 alipomaliza elimu yake ya kidato cha 5 na cha 6 kama nilivyotangulia kusema, na ilikuwa ni biashara ya kuuza chakula mkoani Tanga. Lakini pia tunaangalia mwaka 2020 alipata mafunzo ya utengenezaji wa sabuni kwa matumizi ya watu au katika jamii mbalimbali ambazo alikuwa akisupplies. Lakini tunaona biashara hiyo aligeuza na kuwa ajira yake. Akiwa mwaka wa kwanza Katika Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM mwaka 2021, Angela Vincent alijiunga na vijana wenzake kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yani UDSM na kuanzisha jukwaa la wawekezaji wa vyuo yani Uni Investors Forum. Lakini jitihada hizo zilizaa matunda. Mnamo mwaka 2021 Juni walianzisha mradi wa Unikopa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi, ikiwa ni mikopo ya simu, laptop pamoja na fedha mbalimbali ambazo ziliwasaidia wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Lakini tunaangalia kwamba Angela akiwa kama coordinator wa mradi huu, ambapo ametoa huduma kwa wanafunzi wengi sana katika Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingine. Amehudumia zaidi ya wanafunzi 500 wakiwemo wanufaika pamoja na ambassadors mwaka 2022, ambao tunaangalia tena mwaka huu 2022 alianzisha huduma yake ya food delivery kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma zikiwa chini ya brand ya Self Catering Service. Ni kitu ambacho anakifanya mpaka hivi sasa mwanadada huyo ambaye ni mpambanaji Angela Vincent. Hebu tuangalie maisha yake kisiasa, uongozi katika nyanja mbalimbali ambazo amewahi kuwa nazo mwanadada huyu mpambanaji, si mwingine bali ni Angela Vincent Lyamgoye. Mwanadada huyu ndiye mjumbe wa kamati kuu ya siasa UVCCM tawi la Kobe and Soul Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana UVCCM Senate ya vyuo na vyuo vikuu katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mwenyekiti wa tawi A la UVCCM kwa kiwanja cha ndege kilichopo mkoani Dodoma. Lakini pia Angela Vincent yeye ni katibu wa masa wa kata ya UVCCM kiwanja cha ndege mkoa wa Dodoma. Lakini pia Angela ni mwenyekiti wa Association ya Uhasibu na Watunza Fedha Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM. Lakini pia ni coordinator wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM katika kanda ya kati, ikiwa zinachukua ni mkoa wa Dodoma, Morogoro, Iringa pamoja na Mbeya. Tuangalie nyanja zake mbalimbali za uongozi katika elimu ya sekondari, advanced level na pamoja na elimu yake ya msingi. Katika elimu ya msingi tunaona Angela alikuwa ni head girl, yani dada mkuu wa shule yao ambaye alishikilia nafasi hiyo kwa takriban ya miaka miwili. Lakini pia tunaangalia alipokuwa sekondari alikuwa coordinator wa wanafunzi ofisi za walimu katika masuala ya taaluma zikiwa zina combine, yani wanafunzi, yani alikuwa ni coordinator wa wanafunzi na ofisi za walimu katika masuala ya taaluma katika sekondari aliyokuwa akisoma. Lakini pia alikuwa ni mtetezi wa haki za wanafunzi katika jinsia zote, ambayo ikiwa na maana jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Lakini katika advanced level tunaangalia Angela Vincent Lyamgoye alikuwa ni waziri wa michezo. Kwa hivyo tunaangalia kwamba Angela Vincent amekuwa akipata nyadhifa mbalimbali za kiuongozi kutoka shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu na katika masuala mengine yote ya kisiasa pamoja na chama. Lakini pia bila kusahau kwamba Angela yeye amekuwa ni mmoja wa vijana ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa sana katika jamii kutokana na kwamba harakati zake za kusaidia watu yani katika jamii, lakini pia katika masuala ya kisiasa kama mnavyoona kwamba nyadhifa mbalimbali ambazo amekuwa na mpaka sasa hivi ana nyadhifa mbalimbali ambazo kama hizo ambazo nilikuwa nimekutajia. Kwa hivyo ni dada ambaye kwa kweli ni mfano wa kuigwa sana katika jamii yetu, na tunasema kwamba Angela ni mfano wa kuigwa na pia ni mjenzi wa taifa. Bigambo TV tunampatia sana big up kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya. Lakini pia juzi walikuwa wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika taasisi ya UDLA UDOM waliweka mashindano ya kumtafuta best entrepreneurship, mwanafunzi bora ambaye ni best entrepreneurship wa mwaka 2023. Lakini pia tunaangalia walikuwa ni watu wengi sana ambao walikuwa wanagombania tuzo hii. Lakini tunaangalia jana Angela Vincent Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM yani UDLA wamemtangaza kuwa mwanafunzi bora Best Student of Entrepreneurship Awards mwaka 2023. Hiyo ni tuzo yake ambayo ameipata juzi, lakini tunasema kwamba Huyu dada anajitahidi kweli kweli, na kwamba tunasema kwamba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu katika mafanikio yake zaidi anapoendelea kuwa huko, lakini tunaamini kwamba level zake ni za mbali sana. Tunaamini Mwenyezi Mungu atamsaidia. Yani ni dada ambaye anapambana kweli kweli, na ni dada ambaye anasaidia, ni dada ambaye anatetea haki za wanafunzi, ni dada ambaye anasimama katika misimamo yake. Mwanadada huyu ambaye kwa kweli akisimama kuongea mwenyewe utapenda, ana logic, anapangilia mambo, na kwa kweli unaweza ukasema kwamba huyu dada ana kipaji ambacho kisichokuwa cha kawaida. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba bwana dada huyu pia ni mrembo. Kwa kumuona kwake, ukimuona tu utasema kwamba huyu dada kwa kweli ni smart kweli katika masomo, katika mavazi, katika nini, ni mtu ambaye anabuni vitu mbalimbali. Yani kwa kweli dada huyu anastahili pongezi kubwa sana katika taifa letu la Tanzania, na tunamuona mbali kwa kweli. Kwa hivyo yupo anaendelea na masomo yake Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini tunasema kwamba tunakupa big up sana kwa mara ya pili kwa hatua kubwa ambayo kwa kweli umeipitia, kwa sababu ni changamoto nyingi ambazo umezipitia katika masuala haya, lakini mpaka kufikia hapa sasa hivi ambapo Mwenyezi Mungu amekufikisha ni hatua kubwa ambayo umepiga, na vijana wengi wa kufuatilia na wanaendelea kujifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Kwa hivyo wanakuchukulia wewe kama role models wa vijana wengi hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo Angela Vincent, big up sana, tunakuona mbali. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na wewe katika maisha yako yote na katika struggle na hustling zote ambazo unazifanya, lakini pia katika masomo yako Mwenyezi Mungu aendelee kukusaidia, uendelee kupambana zaidi na zaidi. Lakini ukumbuke kwamba taifa linakutegemea na sisi vijana tunaendelea kukuunga mkono, na katika media mbalimbali ikiwemo ni pamoja na media ya Bigambo TV tunakupa hongera sana sana sana. Tunakuomba uendelee kupambana hivyo hivyo, kwa sababu wewe ni tunu na tunu ya taifa na pia ni hazina ya taifa, kwa sababu kama juzi ambapo ulikuwa umeandika katika fan page yako, katika status za WhatsApp pamoja na Instagram, ulisema kwamba unapenda sana kujifunza kwa watu wengine, lakini pia unaamini sana katika bidii na mapambano na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na kweli unaonekana kabisa kwamba Angela ni mtu ambaye kwa kweli anajikita sana katika masuala ya maombi, kumtanguliza Mungu, na ndio maana anaendelea kufanikiwa. Kwa hivyo tunakupa big up sana, endelea kuchapa kazi, endelea kulitumikia taifa letu, lakini pia endelea katika masuala yako ya masomo, lakini pia katika masuala yako mengine ya biashara ambayo unaendelea kuyafanya. Tunakuona mbali, wewe ni level za kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, mbunge, ambaye kwa kweli nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukufikisha mbali zaidi na ndoto zako ziendelee kutimiwa. Tunajivunia kuwa na wewe mwanadada ambaye ni mpambanaji siku zote, na mwanadada ambaye amekuwa nyota yake iking'aa kila sehemu ambapo anaenda, nyota yake inang'aa na watu wanampenda na tunakupenda kwa kweli. Kwa hivyo Angela, big up sana. Musa Bigambo TV tunazidi kukuunga mkono, lakini pia tunakutakia maisha marefu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na wewe. Ulikuwa na mimi katika channel yenu pendwa ya Musa Bigambo TV tukikuangalizia makala ya historia ya mwanadada mpambanaji ambao ni Angela Vincent Vyamgoye. Kwa hivyo leo tumemzungumzia Angela alizaliwa wapi, astras zake, maisha yake mpaka leo kufikia mafanikio aliyonayo makubwa, ambayo pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma ambaye anaendelea kuwa mfano kwa vijana wengine katika nchi hii. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika makala nyingine, nitakuletea zaidi situation nyingine ambazo anapiga hatua mwanadada huyu Angela Vincent Vyamgoye. Kwa hivyo pia unapotembelea katika channel yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie mchana mwema na muendelee kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.